Habari bwana, karibu sana katika uchambuzi mduchu tu. Leo nataka tuangazie mechi kati ya Simba Ahli Tripoli, lakini Young Africans mechi yake iliyocheza dhidi ya CBE kutoka kule nchini Ethiopia. Mwezi huu Septemba ulikuwa wa moto kwelikweli, ulikuwa moto sana kwa sababu tumeshuhudia timu mbili za Tanzania ambazo ni majiant, Young African ambao ni mabingwa wa Tanzania, wao wakicheza katika kombe la Champions League, lakini Simba Sports Club wao wakiwa vile vile ni majiant wa Tanzania walishika nafasi ya tatu katika ligi ya NBC, wao wakicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli ya kutoka kule nchini Libya. Na mechi hizo zilipigwa katika hali ya Tanzania, Young Africans wao wakiwa hapa Zanzibar katika uwanja wa Amaan Complex pale wakiwakaribisha au kuwakurubisha wale Wahabeshi kutoka kule nchini Ethiopia CBE. Simba Sports Club wao wakajitupa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hatoki mtu, wakiwakaribisha kuwakurubisha Waarabu wa kaskazini kule Libya, timu ya Al Ahli Tripoli. Michezo ya kwanza Young Africans wakiwa kule nchini Ethiopia, wao walipata ushindi wa kiduchu wa goli 1-0 wakiwa na aggregate ya goli 1-2 la ugenini. Wakati Simba Sports Club wao walishikilia bomba vizuri sana kule nchini Libya na wakapata sare ya 0-0. Nini kilitakiwa hapo? Kilitakiwa kwamba Simba Sports Club waweze kupata ushindi wowote ule mnono, umeona bwana, waweze kupata ushindi kuweza ku qualify kuingia katika group stage. Young Africans wao wakitaka kidogo tu kupata ushindi ama sare yoyote waweze ku qualify katika kuingia katika group stage. Mungu si Asumani akafanyikisha timu zote hizo mbili, Young Africans wakapata ushindi mkubwa wa goli 6-0 katika uwanja wa Amaan Complex wakimtandika CBE goli 6, na vile vile wakaingia kwa kishindo katika group stage katika michuano ya Champions League CAF barani Afrika. Simba Sports Club nao Septemba 22 wakasema haiwezekani, maadamu mtani naye kapita na mimi sikukubali, ubaya ubwela, na wakafanya mambo mazuri kweli kweli. Baada ya hapo wakapata ushindi mnono kabisa bao 3-1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa na waweza kuweza ku qualify katika group stage. Makocha wote wawili siku hiyo waonyesha ufundi wale juu, tekniki ya mpira, nguvu, hari, kila kitu. Yanga wao walianza na kikosi chao kama kawaida yao. Namba moja walianza na kipa wao Diarra, ubavu huko wa kulia Yao Yao Kouassi, huku akasimama Boca Junior. Kulikuwa na pacha nzuri pale katikati kati ya Bacca na Job Dickson, lakini siku hiyo dimba la pale katikati akabidhiwa mtoto wa kiuni kutoka Kinondoni, Mkude Joas Nungu Nungu, Mudathiri Yaya akasogea pale. Chama Clatous Chama alianza siku hiyo, Aziz Ki akiwa benchi, Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, afu kule mbele kabisa alikuwa mtu mzima kijana kuja kwa kasi kweli kweli Clement Mzize. Bana, hiyo ilikuwa ni kikosi cha Yanga kilichoanza dhidi ya CBE na wakapata ushindi mzuri. Watu walishangaa kitu kimoja, akili ya Gamondi, kwa sababu hawakutegemea kwamba siku hiyo nje Dube angekaa nje, Aziz Ki alikopo nje, Duke Abuya alikopo nje, Musonda alikopo nje, Aucho alikopo nje, lakini kwa kweli ilikuwa ni mechi nzuri kweli kweli. Mwisho wa siku Young Africans ikapata ushindi wa goli 6-0 ikaqualify. Simba Sports Club nao siku ya pili yake ikashuka pale. Fadlu kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club, yeye alianza ni kikosi chake kizuri kabisa. Kamara alisimama pale langoni kama kawaida, mbavu ya huku akamtupa kama kawaida mtu mzima Shabalala, alafu mbavu ya huku akamata Baba Esther Shomari Kapombe. Hamza pamoja na Shema Londo wasimama pale, alafu Kagoma mwenyewe akakamata dimba pale. Umeona bwana Fernandez, Ateba, Shaua, bwana we, mambo yalikuwa ni mazuri. Kwa hiyo siku hiyo Simba wakafanya mauaji ya kufa mtu. Sasa basi tuweze kusummarize hili kwamba kumekuwa na maneno mengi yanayozungumzwa kwamba Yanga alipata timu nyepesi, Simba akapata timu si nzito, si nini nini, lakini ukweli ni kwamba hayo ni maneno ya kishabiki tu, lakini objective yetu ilikuwa tupeleke timu mbili katika group stage ili tuweze kumaintain ile standard yetu ya kuwa tunapeleka timu nne katika michuano ya kimataifa. Simba wao wanacheza Confederation Cup, wamekutana na timu ambazo ya level yao katika mashindano yao. Hawa Ahli Tripoli sio timu kubwa, sio timu ndogo. Sema tu wao msimu wamesajili vizuri tu, lakini sio timu ambayo ilikuwa ya kutisha. Nao vile vile wanajitafuta kama Simba. Kwa hiyo wamekutana na Simba, wamecheza mpira wao, Simba amewazidi, wamepata ushindi. Lakini Young Africans nao wamekutana na timu ya CBE. Timu za Ethiopia miaka yote Yanga hakuwahi kupata ushindi akiwa katika ardhi ya Ethiopia, lakini for the first time kapata ushindi. Na hizi ushindi wa goli 6 sio ni Ni ajabu kwa timu hizo. Ashampiga hapa Santa George, Sunani Kofi, tu kama hivyo. Akienda kule huwa na draw, anafanya nini? Cha msingi tu ni kwamba tuache vijana, mashabiki watambiane, lakini objective yetu ilikuwa ni kwenda katika group stage, CAF Confederation Cup na Champions League. Kwa hiyo tuseme tu kimoja kwamba hongera kwao Simba na Yanga, big up sana. Tuangalie sasa CAF wataweka nini mezani katika kutuletea katika group stage. Young Africans wako Champions League. Kuna kule kuna watu wazito kule, kuna kina TP Mazembe, kuna kina Raja Casablanca, kuna matimu kibao ambayo wako vizuri, kina Ahali yao wafalme. Simba na huko watakutana na wenzao ambao vile hivyo. Kwa hiyo Simba naye akijitahidi akiingia robo finali, Yanga robo, mara kaingia nusu nusu nusu, mwisho wa siku tunakuja kama nchi kitu kimoja. Mimi ni Charles Kiswanta, mchambuzi wa siku ya leo. Karibu sana na enjoy. Asante.